Mafunzo mazuri tunayopata ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu tawabin, yuwapenda si attaibin. Attaibin ni wenye kutubia, attawabin ni wenye mara kwa mara wakiteleza wanakimbia kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Umeteleza, kimbia kwa Allah. Umeteleza, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola hachoki jalla jalaluhu. Usichoke kuomba maghfira. Wewe ikiwa wewe umepewa raba ya kufuta machafu yako, kitabu chako wewe waandika, ni kama mwalimu akwambia wewe waandika, ukiona umekosa futa. Wewe umeandika na pencil, ukikosa futa, usiniletee ume cancel cancel hivi na nikaona uchafu uchafu, futa nilete vizuri. Hasa ukimpelekea yule mwalimu na ina uchafu uchafu pale, ukifeli ni makosa ni wewe. Hasa nasi ikiwa sisi tumekwenda na madhambi kwenye kaburi letu, makosa ni sisi. Kuna hizi swala tano, kuna udhu, kuna Arafa tuliyosema inakuja baada ya mwezi na kidogo hivi, miaka 2 ya madhambi unasamehewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwaka uliopita na mwaka ujao, isongee tu kidogo, itakuja siku za Muharram tarehe 10 ama ni Ashura, mwaka mzima mwenye kufunga anasamehewa. Ije Ijumaa, aljumuatu ila aljumua, mwenyewe anasema Ijumaa mpaka Ijumaa inakuja kufutilia mbali ya madhambi. Ramadhani ila Ramadhani, Ramadhani mpaka Ramadhani yafutilia mbali. Once in a lifetime ni uende haji, inafutilia mbali. Hasa ikiwa sisi tumepewa njia, tumepewa raba ya kufuta wenyewe. Umeleta toba, kimbia.